Tumemaliza leo kurudisha fomu. Tunasubiri tarehe 27 ambayo itakuwa uteuzi. Uteuzi tunaamini kwamba jina langu litapendekezwa ili kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na tarehe 28 Mungu akipenda ndo tutaanza kampeni. Kuna maswali mengi ambayo saa nyingine Magazi ambaye mwandishi bora kabisa ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni ambaye anaingia kwenye matukio mengi sana, huwa ananiuliza kila siku hilo swali tukikutana. Kumekuwa na hisia mseto kwa baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hasa tunapokuwa tunapomaliza chaguzi zetu za ndani, kunakuwa na mkanganyiko, kunakuwa na magrupu, kunakuwa na utofauti, maneno maneno yanakuwa ni mengi. Hili ni swali ambalo ananiuliza mara kwa mara, na mara nyingi napenda kumwambia tu kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa sana, na migogoro au magrupu ni sehemu ambayo ipo katika chama chetu hiki, hasa baada ya chaguzi zetu za ndani. Na hii zote zinatokana kwamba kila mtu anakuwa na mgombea wake na kila mtu anakuwa na mategemeo ya mgombea wake. Watu wengine wanahisi kwamba mgombea wangu atapokuwa sehemu ile, basi na mimi labda nitapata nafasi fulani. Mgombea wangu anapokuwa yeye atakuwa na nafasi, basi mimi maisha yangu labda yatakuwa kidogo afadhali. Kuna mtu mwingine anakuwa na maisha binafsi, anaamini kabisa kwamba mgombea wake akiwepo madarakani basi atanunuliwa bia, mgombea wake akiwa madarakani atampangia, atamlipia kodi, mgombea wake akiwa madarakani atakuwa na nafasi ambayo ipo bora kabisa. Kwa hiyo anapokuwa mgombea wake hajapata hiyo nafasi, binafsi anakuwa anaumia sana ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake, naamini kabisa maisha yake yamekuwa ni tabu. Kwa hivyo vitu vinakuwa vipo, ni nature, na kuviondosha kwa haraka ni ngumu. Tunaweza tukasema kwamba tunavunja makundi leo hapa, lakini kwa ndani ya sura, mbele ya sura utakubali, lakini ndani ya nafsi itakataa, kwa sababu kukubali matokeo ya miaka 5 unahisi kabisa kwamba utapata maumivu makali sana. Na kuna wengine hapo sasa wanahisi kabisa katika chaguzi zijazo hapa lazima tutashughulikiwa, wanaamini hivyo. Kwa hiyo lazima kwamba mtu sasa hivi anaweza kukaa akasema kwamba anapita mbele ya watu labda anacheka, anaamini yule anamcheka yeye, au amenuna, anaamini yule anamnunia yeye. Hiyo yote ni ile mtu kuwa kutokana na yale mambo ambayo waliyafanya ndani ya kipindi cha kura au kipindi cha mchakato wa kura za maoni. Lakini mimi tuseme kwamba siasa huwa haina uadui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. Na mimi nimejifunza mengi sana ndani ya miaka yangu 5.